Akizungumzia ujenzi huo, mmoja wa wananchi hao ameeleza sababu za kujenga nyumba hiyo na kwamba itatumika na familia ya askari 6, huku diwani wa kata ya Kijungu Mandalo Abdullahi akieleza changamoto za askari hao.
Tuliona kwamba hatuna polisi wa kina mama, ikaonekana kwamba ili mazingira yakae salama inabidi uwe na nyumba ya kuishi polisi, kwa kuwa hatuna polisi mwanamke ambaye pengine inawezekana nikawa ni msaada mwingine kwenye kituo hiki. Wanafanya kazi kwenye mazingira magumu.
Wananchi walikaa wakaona askari wetu wanateseka sana, wanalala nyumba moja kama wanalala bweni. Basi wananchi kwa huruma zao, wananchi wa tarafa hii ya Kijungu, tukakutana kikao, baadaye tukajadili kwamba sasa tujenge nyumba ya polisi. Lakini tumejenga mpaka hapo ilipokoma, nguvu za wananchi nazo zikawa zimeishia hapo. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Mbunge ututafutie fungu lolote popote ili uweze kutusaidia tuweze kumalizia hii nyumba, kwa sababu mpaka sasa hichi kituo kilikuwa na uwezo wa kuwa na askari kama 20.
Mkuu wa kituo cha polisi Kiteto, mkuu wa kituo cha polisi Kijungu, mkaguzi wa polisi Gregory Masawe hapa akaelezea ujenzi huo.
Kuna akaunti ipo ambayo tayari na pesa kidogo ambazo zipo kwenye akaunti, ambayo ile akaunti sasa hivi imekuwa dormant kwa sababu ya muda mrefu kidogo.
Ehe. Eh,
Approximation ni kama 6 million ambazo zinaonekana kama pesa ambazo zilikusanya, lakini hizi zingine zile ndogo ndogo kwamba kaleta simenti mifuko miwili, huyu kaja kaleta mawe.
eh, eh.
Mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Kaita amezungumzia ujenzi huo huku akiwaasa askari hao kuwatumikia wananchi hao kikamilifu.
Hii ukiona wananchi wanajenga nyumba ya polisi ama kituo cha polisi, nia ya wananchi ni moja tu, wanataka huduma hiyo ya kipolisi. Maanake hawa wananchi wanataka amani na wanataka huduma nzuri kutoka kwa jeshi letu la polisi. Mimi nachowaomba tu mwahudumie wananchi vizuri bila kuonea mtu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.